Ni siku kadhaa zimepita tangu Rayvanny kuonekana akiwa karibu na mama yake Ray. Wengi tulitamani kuona ukaribu wa Fayma pamoja na mama yake mzazi, lakini at least ukaribu wa Rayvanny pamoja na mama yake pamoja na Rayvanny mwenyewe ambaye hatukai kumuona akiwa karibu na mama yake Rayvanny. Sasa hivi story ni nyingi sana kwenye mitandao yetu ya kijamii. Moja kati ya story kubwa ni ndoa kati ya Fayma pamoja na Rayvanny. Hii wengi tumekuwa tukisubiri sana. Juzi nilishare na wewe moja kati ya story ambayo ilikuwa inahusiana na ndoa ambapo Nandy alijitoa bana kwamba yeye ndiyo atakuwa nyuma ya Fayma. Sasa kuna tukio ambalo linaendelea nyumbani kwa Ray pale, mama mkwe naona tayari bana kashajongea nyumbani. Hizi ni story ambazo of course zimekuwa zinatembea sana siku za hivi karibuni. Nikurudishe nyuma tu kidogo. Juzi kuna video pia ambayo hiyo ilikuwa inamuonesha Fayma akiwa kwenye jiko, moja kati ya jiko nyumbani huko Mbeya kwa kina Rayvanny, akiwa amekaa na mama mkwe wake wakidiscuss baadhi ya michongo. Lakini undani wa story hizo pia utakumbuka kwamba ukisikiliza vizuri utagundua kwamba Nandy anafahamu kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na wawili hawa kuolewa. Though ni kweli watu wengi wamekuwa wakiombea sana ndoa kati ya Ray pamoja na Rayvanny kwa sababu moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya watu wengi kumwombea Fayma aolewe na Ray, bidada amekuwa mvumilivu sana. Mengi ambayo Ray kamfanyia tumeyaona, lakini bado amekuwa mvumilivu, anamhitaji Rayvanny. Hasa hivi wengi wanaomba ndoa ifanyike na mama mkwe, mamake na Rayvanny, mamake na Fayma kumradhi, tayari yupo Dar es Salaam. Wengi mmekuwa mumfahamu. Mamake Fayma ukimtazama vizuri anafanana sana na Rayvanny. Hasa maandalizi tunaambiwa yanaendelea taratibu taratibu na wazazi tayari wapo karibu. Kitu ambacho ukifahamu labda hawa ni wazazi ambao hawapendi sana kuwa karibu na mitandao ya kijamii. Ni ngumu kumuona mama yake Ray akiwa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana ni ngumu pia kuelewa mitikasi ambayo inaendelea kati ya Ray pamoja na mama yake mzazi. Ni ngumu pia kumuona mama yake Rayvanny kwenye mitandao ya kijamii. Mara kadhaa amekuwa ni mtu ambaye haweki sana public maisha yake. So ni wazazi ambao wamekutana wenye tabia za kufanana, ila tofauti zao ni dini tu, kwa sababu Fayma ni mtoto wa Kiislamu ambaye amechange dini kwa ajili ya Rayvanny, na Ray ni mtoto wa Kikristo ambaye amebaki na dini yake na kuendelea kuheshimu kile ambacho mamake mzazi alikianzisha. Mamake Rayvanny ni mtu ambaye hapendi sana kuwa karibu na mitandao ya kijamii. Lakini pia kama ulikuwa hujui, ni mama ambaye hapendi kabisa Rayvanny kujihusisha na muziki wa Bongo Flava. No matter what, imempa fedha au vipi, lakini mama haimbariki kabisa Rayvanny kujihusisha na muziki. Ndio maana kuna time unaona hata Ray amekuwa akienda Mbeya na wageni wengi sana, ugeni mkubwa, ila bi mkubwa amekuwa haonekani. Mara ya mwisho Ray alienda Mbeya na crew nzima ya Wasafi kwenye Wasafi Festival pamoja na Wasafi Media, na walienda nyumbani kwa kina Ray, lakini tukaambiwa mama yake ameenda kanisani kwa sababu wamechelewa kufika. Just imagine ugeni mkubwa kama huo, lakini mama kaachana nao kwa sababu wamechelewa kufika, ameenda zake chechi. Bana bana. Mimi niseme Rayvanny mkwe kapata. Mama yake Ray ni moja kati ya wale kina mama wastaarabu sana na wenye hofu ya Mungu. Uswahili kidogo sana, ni mtu ambaye anajitambua. Sasa Rayvanny ni yeye tu na mstari. Lakini taarifa nzuri tulionayo, tulisikia kwamba mama yake Ray anampenda sana Rayvanny. Yaani Rayvanny ni yeye tu kujiweka kwenye mstari. Na ndio maana Rayvanny hakuwahi kumpeleka mwanamke mwingine yeyote Mbeya. In short, mama yake Ray pia ni mtu wa misimamo sana. Ndio maana ni ngumu kumchanganyishia wakwe hovyo hovyo. Kama unanielewa na umewahi kuishi na kina mama wenye misimamo ya aina hii, utakuwa unanielewa. Huwezi kumletea watoto wa kike tofauti tofauti nyumbani kwake na bado akaendelea kuwa proud na wewe. Ila kina mama wengi wana misimamo, hasa hawa kina mama ambao wako serious na dini. Wako hivi wengi, hawapendi kabisa kuona mtoto anajichanganya. Kwanza wanaogopa kwa sababu kidini sio kitu kizuri, lakini pia ni watu ambao wanapenda kuwa na uchungu kwa sababu wao pia ni wanawake, so wanafeel ile pain ya kuumiza watoto wa watu. Huyu ni Mama Rayvanny, nimejaribu kumuelezea. Story tulionayo, mama yake na Fayma yupo mjengoni. Story zinazoendelea na maandalizi ni kwa ajili ya ndoa ya kwao wawili hawa watu. E bana, Billnass tuliambiwa pia atakuwa nyuma ya Rayvanny kwa sababu ambazo alizitoa Nandy pia, kwa sababu Nandy aliomba pia kwamba wao wapo tayari kukaa nyuma ya Fayma pamoja na Rayvanny mpaka pale ambapo jambo litafanikishwa. Tusubiri ubwabwa tu mimi na wewe. Hongera zako nyingi Fayma pamoja na Ray. Mimi naitwa Samba, hapa naitwa Hot Chamber.